Ukiangalia bwana, Singida Black Stars wameweza kutua chuma kile ambacho kiliweza kuwapeleka Yanga fainali na kuchukua vikombe vingi sana. Hapo namzungumzia Master Gamondi kutua Yanga na kutua Singida Black Stars. Kwa wewe una maoni gani kuhusiana na hili? Maana wengi wanakuambia kwamba kwa Singida hii ya sasa hivi jinsi ilivyokuwa ya moto na Gamondi kuongezeka pale, inaonekana kama Simba anaweza akashika nafasi ya tatu ya nne fulani hivi msimu ujao hivi.
Kwanza ndugu mtangazaji, nataka nikwambie hawa wanaozungumza hivyo sio watu wa mpira. Hawa wanaozungumza hivyo sio watu wa mpira. Watu wa mpira siku zote wanakuwa hawana shaka, hawana hofu, na hata maandiko anasema hofu, kuwa na hofu ni ushirikina, kuwa na hofu ni ushirikina. Kwa hiyo kama wewe ni mtu wa mpira unatakiwa usiwe na shaka, usiwe na hofu. Simba ni brandi kubwa sana, imeanzishwa mwaka 1935. Singida ni timu ya juzi tu, sisi haitupi hofu. Ujio wa Gamondi pale Singida hatuna hofu kwa hilo. Simba itabaki kuwa ni kubwa, Simba ni brandi kubwa, na Simba imejipanga kwa kila kona.
Imejipanga vipi?
Imejipanga, iko vizuri tu, haina shida. Na ukitaka kuamini hilo, angalia msimu uliokwisha. Simba yote ilikuwa mpya, kuanzia wachezaji mpaka benchi la ufundi, na tumepanda milima na mabonde, lakini Simba kwenye shirikisho imecheza final na imepambana na timu kubwa zenye quality kubwa sana, Al Ahli Tripoli, Angola, Faction, timu nyingi. Simba amecheza na Waarabu takriban wawili pa. Kwa hiyo Simba yuko vizuri. Timu kama Singida sisi haitupi shida.
Ukiangalia Gamondi ndio alivyokuwa Yanga ndio alikuwa na wagaragaza sana yani.
Ndio maana nimekwambiaje, sisi hilo halitupi shaka. Simba Sports Club ni timu ambayo haiumbishwi, ni timu ambayo brand yake ni kubwa, timu ambayo ina wanachama mamilioni kwa mamilioni Afrika mzima na duniani kwa ujumla. Singida ni katimu kadogo tu, naweza nikasema daraja la kati.
Timu kadogo, lakini tukiangalia msimu huu ulioisha sasa hivi mmetoka kuchapika kwenye kombe la CRDB goli 3.
Hakuna kombe linaloitwa CRDB. CRDB ni benki. Singida kwenye Premier League, ligi kuu ya Tanzania, ligi hii ya TFF inayoongozwa na rais wa mpira Wallace Karia. Singida kafa nje ndani kwa Simba kwenye ligi ya nchi hii. Singida kafa nje ndani. Uwanja wa Riti kafa 1-0 kwake pale Singida. Wakati ule uwanja hapo awali ulikuwa unaitwa na Mfua. Ulikuwa unaitwa na Mfua. Kafungwa 1-0. Simba imechukua alama 3 Singida. Singida imekuja hapa Dar es Salaam, uwanja wa Mwenge Complex. Singida kafa tena, kafungwa tena goli 1-0. Kwa hiyo Simba kachukua alama 6 kwenye Premier League kwa Singida, alama 6 sawa na magoli 2. Kafa nje ndani kwenye ligi ya Premier League, Singida kafa nje ndani. Alafu Singida kwa msimu huu mpaka ligi imekamatika michezo 30, raundi ya kwanza na raundi ya pili, Singida kavuna alama 56. Simba kacheza michezo 30 kavuna alama 78. Simba karuhusu goli 13 za kufungwa, Singida kafungwa goli 29. Goli 29 kafungwa Singida, tena na makocha bora wazuri wenye viwango wenye quality. Gamondi ni nani?
Gamondi ana quality.
Huko alikotoka Gamondi kashindwa. Kachemka. Ndio maana karudi Tanzania, kaelekea Singida.
Unaamini kama kiwango chake Gamondi kimeshuka ama?
Nakwambiaje ndugu mtangazaji, sisi hatuna shaka kama nilivyokuambia awali, Simba ni timu kubwa.
Uliniambia awali timu kubwa lakini mkaa mnabondwa bondwa tu.
Kama na nani?
Kakupiga naniliu kombe la FA umechapika. Yaani makombe yote finali zote umechapika.
Nataka nikwambie jambo moja ndugu mtangazaji. Sisi tumecheza na wale Singida. Tumecheza na wale Singida. Kwanza lile kombe hatukulitolea macho, huo ndio ukweli.
Bwana. Visingizio vyenu.
Hakuna, nakueleza kwa dhati kabisa. Kombe lile hatukulitolea macho, hilo la kwanza. Kombe la ligi kuu vile vile Simba alishavunja kambi mechi ya Kagera Sugar. Huo ndio ukweli nakwambia. Simba imecheza na Yanga Afrika, Simba haiko kambini. Simba imetoka majumbani. Wachezaji wametoka majumbani mafungu kwa mafungu.
Timu kubwa.
Ndio ni timu kubwa. Tulivunja kambi sisi mechi ya Kagera pale Mwenge. Huo ndio ukweli. Kwa hiyo tumecheza na Yanga, Simba ilikuwa haiko kambini. Simba ilikuwa haiko kambini. Na kama ingekuwa tuko serious, timu iko kambini, tuko total, Yanga sengemfunga Simba. Na mimi nasubutu kusema, naweza nikasema Yanga ndo mbovu, kwa sababu Yanga alikuwa kambini. Yanga mechi ile amecheza na Simba, Yanga ametoka kambini. Yanga ameshinda goli 2-0. Goli la kwanza la penalty alofunga Pacome. Goli la pili amefunga forward wao Mtanzania mwenzetu Mzize. Kwa hiyo pale mimi naweza nikasubutu kusema kimpira Yanga ni mbovu. Kwa sababu Simba ilikuwa haiko kambini. Simba ilikosa fitness. Wachezaji wote walikosa fitness. Kwa nini unashinda goli 2-0? Manake pale nasubutu kusema Yanga ndo mbovu.
Wewe ulitaka mpigo hata goli 5 hivi.
Timu ilikuwa haina fitness. Timu ilikuwa haina mazoezi. Timu haikujipanga.
Hukuridhika na goli mbili.
Sikuridhika.
Goli mbili zilikuwa ndogo.
Wameshinda goli 2 kwa tochi. Kwa tochi, ndugu mtangazaji. Nataka nikwambie jambo moja. Yanga wamebeba makombe yote mawili. Hatukatai. Kombe moja wamemfunga Singida pale Unguja, uwanja wa Amani. Kombe la pili la Premier League wamepata, makombe yote mawili wameyachukua. Lakini nachotaka kukwambia ndugu mtangazaji ya kwamba haya makombe yote walobeba Yanga Afrika, bado maforward wote wa vilabu vyote vya timu 16 ndani ya nchi hii, forward alopata magoli mengi forward, na subutu kusema ni maforward watatu tu. Mzize magoli 14. Ateba na Steven Desse Mukwala wamefungana magoli 13 kwa 13. Leonard Ateba kapata magoli 13. Steven Desse Mukwala magoli 13. Wote wawili hao ni maforward, wanacheza namba 9 pasei. Ukija upande wa Yanga, namba 9 wao yule mtoto Mzize, yeye kavuna magoli 14. Lakini sasa cha kushangaza katika ligi yetu ya Tanzania, timu 16 ambazo zimecheza michezo 30 mpaka ligi imekamatika, mfungaji bora top scorer wa ligi ya Tanzania